Hujambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online. Ni wako Bin Saidi Mwanza kwenye microphone. Natumaini uwe mzima kabisa wa afya. Na leo tuko na mgeni ama guest wetu ambaye ni ndugu Eradi, kwa majina ambayo tunafahamu kabisa, lakini tutaweza kujua majina mengi kutoka kwake, maana unajua mtu anaweza kuwa na jina ambayo unaweza kufahamu, lakini anakuwa na jina nyingine ambayo anajulikana kabisa kimataifa. Pia ni kushukuru sana kwa wewe ambao tayari umesubscribe kwenye channel yetu ya BIN K TV Online. Na leo ni kipindi chako pendwa kabisa ama kipindi mpya kabisa kwenye channel yetu ya BIN K TV Online ambacho kinaongelea kuhusiana na Ukristo ama Injili ya Kristo, na kuhusiana kabisa na vijana ambao hawamtumikii Mungu na tayari ambao wameshakuwa kumtumikia Mungu lakini wanachukulia kama mitani mitani hivi. Tuko na ndugu yetu ambaye ataendelea kutufafanulia kiasi kabisa kuhusiana na jambo hilo. Habari yako ndugu?
Mzuri, nashukuru sana.
Okay. Habari za nyumbani?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi.
Okay.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vizuri sana. Mi ni kushukuru sana kwa muda wako na kushukuru kabisa kwa kuja hapa kwenye studio zetu za BIN K TV Online.
Asante sana.
Vizuri sana. Ngoja nikusogezee microphone ili okay. Leo tuna mada fulani ambayo ni kuhusiana na vijana tayari ambao wameanza kufanya kazi ya Injili, na kikubwa sana ambacho tunataka kuzungumzia ni vijana ambao hawajihusishi na mambo ya Mungu. Alafu kutokujihusisha na mambo ya Mungu kuna matatizo ambayo yanawapata, kama kufungwa, kunywa pombe, kuvuta sigara kama hivyo. Wewe unaweza kutuambia haje kwa wale ambao tayari wako kwa Kristo?
Kwanza nishukuru, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujui kuongea, lakini pale tunapomhusisha Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata nguvu na Mwenyezi Mungu anakwenda kutufunika na hekima yake.
Mhm. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, baadaye ndo tutakwenda na mambo mengine.
Vizuri sana.
Ya, tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu tumeweza kuona mkono wako siku ya leo. Umeweza kuwa pamoja nasi, tumetembea katika vyombo ambavyo vimetengenezwa na wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu umeendelea kutufunika na damu yako. Basi tunashukuru na tunasema asante. Na kwa muda huu Bwana, tuko mbele hapa kwa TV yetu hii ambayo umeweza kutuwezesha, ambayo inaitwa BIN K TV. Tunashukuru sana kuweza kupata nafasi hii siku ya leo. Bwana, tunaomba siku ya leo uwe pamoja nasi na yote tutakayozungumza hapa yaweze kutoka kwako, yaweze kumbariki yule ambaye anakwenda kutusikiliza kwa muda kama huu, na hata sisi ambao tutakayaongea Mwenyezi Mungu yaweze kukaa ndani ya nafsi zetu, tuweze kuyaishi kama jinsi wewe Mungu unavyotaka. Kwa hiyo tunaomba hayo yote kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yeah.
Yes, kama tulivyoanza, tumeanza kwa maombi, kwa maana nimekuambia ni Injili ya Kristu ama Injili kwa watu wote ambao wanatuzunguka, na itakuwa ni vizuri sana kama utatupa dakika zako ili kusikiliza neno ama mashauri kutoka kwa ndugu yetu kuhusiana na vijana. Asante sana ndugu.
Asante. Kwa wale ambao wasionijua au wasionifahamu, niseme kwa lugha nyingine, mimi naitwa Eradi Sungura. Mimi ni mtoto wa mtumishi Sungura Eradi hapa Sioux Falls kwenye kanisa la Faith Temple Church, na vile vile na mimi ni kijana wa Yesu, tena nimeamua kuweza kumtumikia. Nami pia ni mtumishi kama watumishi wengine ambao wameweza kuchagua kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vile vile ukifika pale St. Paul, Minnesota, maana ndio sehemu ambapo naishi, na sali kwenye kanisa la Golgotha Grace Pentecost Church. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na pia nashukuru sana viongozi wangu ambao wanakwenda kutupa nafasi ya kuweza kusimama kama vijana kuweza kumtangaza Kristo. Nashukuru sana.
Asante sana. Lengo letu hapa tunataka tuzungumzie kuhusiana na vijana kama nilivyosema awali, na vijana ni wengi ambao tayari wamepotea, hawajui kwamba hawajui sababu ya kuwa hapa ulimwenguni. Yaani wengi wao wanakuja hapa kwa kusema kwamba nimeshafika, kwa maana wanaona starehe zote ziko hapa duniani. Nikikumbuka kwenye Biblia kulikuwa na tajiri fulani ambaye alikuwa ana mali nyingi sana, lakini siku hiyo Kristo Mungu alimwambia kwamba we mpumbavu, leo usiku utakufa.
Mali nyingi sana kabisa.
Ni mtu ambaye alikuwa ana mali nyingi na ni mtu ambaye alikuwa anamiliki maghala mengi sana, lakini Mungu alimwambia we mpumbavu, leo usiku utakufa.
Mali nyingi sana.
Hilo ni jambo kubwa kwa mtu ambaye anatafakari maneno ya Mungu, kwamba unaweza kuwa na vitu kama hivi hapa, unakuwa na TV na nini, unakuwa na maduka mengi, lakini kama umwamini Mungu, nafikiri siku moja Mungu atakwambia we mpumbavu, hizo duka zako zote utamwachia nani? Unaona? Kwa hiyo hii imekuja kwa vijana leo. Vijana wamekuja hapa wanaanza kufanya mambo mabaya, mambo ambayo hayampendezi Mungu, yani hawajihusishi na mambo ya Mungu. Kwa hiyo wewe kama kijana unaweza kuambia watu ambao watu wa aina hiyo unaweza kuambiaje?
Ya kwanza, kabla sijakwenda kwa swali lako ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru kwa swali hilo, na nimeshukuru sana kwa kuweza kunikumbuka habari ya yule tajiri, na vile vile nimekumbuka habari ya yule tajiri na yule maskini ambaye aliitwa Lazaro.
Lazaro, yep.
Sijui unaikumbuka habari hiyo, na mtazamaji najua pia unakumbuka habari ya yule tajiri na yule maskini ambaye aliitwa Lazaro.
Mhm. Ndio, ndio.
Ya ukiangalia kweli kweli yule tajiri alikula raha sana, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na heshima, alikuwa anapendwa na watu, lakini alisahau kitu kimoja ya kwamba yeye ni binadamu na ipo siku ataweza kuondoka. Na tukitazama hata maisha tunayoyaishi, kuna watu wengi ambao walikuwa na uwezo, walikuwa na elimu, walikuwa na wake wengi, walikuwa na pesa nyingi, niseme hiyo magari, walimiliki magari mengi, lakini siku hizi hawapo. Hilo ni jambo ambalo tunaweza tukajifunza hata sisi ambao bado tuna ile pumzi ya uhai.
Ndio, ndio.
Nakumbuka kipindi yule Lazaro alipokuwa naye amefariki, alikwenda kukaa kwenye kifua cha baba Ibrahimu.
Ndio, ndio.
Najua unakumbuka hizo habari. Lakini sasa kuna jambo ambalo napenda nizungumze ndo nijibu hilo swali lako, ni kwamba yule tajiri kuna muda alianza kujutia kwa muda ambapo alikuwa duniani, yale aliyokuwa akiyafanya, alisahau kitu cha muhimu ambacho ni kuweza kumjua Mungu. Alisahau kabisa. Na alipoanza kupata mateso, kuna jambo moja ambalo yule tajiri aliweza kusema. Alisema ya kwamba, anamwambia Ibrahimu ya kwamba hebu kupatana matatizo haya yote nayoyapata, ningeomba huku tulipo huku kutoke mtu aende huko aweze kuambia watu. Lakini Ibrahimu alimwambia kwamba hao watu ndugu zako, na yule tajiri alisema kuna wandugu zangu watano huko.
Mhm.
Lakini yule tajiri akasema, na Ibrahimu akasema ya kwamba hao ndugu zako walio huko duniani wasiposikiliza hao watumishi walio huko, nao ndugu zako vile vile watakufata huko uliko.
Ndio, ndio.
Napenda kusema juu ya vijana ambao wanashindwa kujitambua na kujielewa ya kwamba hapa duniani sisi ni wapitaji. Kwanza hili ni jambo la kwanza ambalo sisi vijana tunatakiwa tulijue ya kwamba sisi ni wapitaji. Na ikiwa sisi ni wapitaji, Mungu, ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 na mstari ule wa kwanza ukianzia pale, unaona ya kwamba Mungu anasema sisi vijana tuweze kumtumikia kipindi bado tuna nguvu. Kipindi kijana tungali na nguvu, Mungu anapenda sisi tuweze kumtumikia, kwa sababu kuna nyakati ambazo zinakuja ambazo zinakuwa ni mbaya zaidi, ambazo mtu hautakuwa tena na nguvu ya kuweza kufanya lolote. Na ndio maana vijana kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuweza kujipeleka maisha yao kwa Mwenyezi Mungu ni jambo njema sana, kwa sababu kwa Mungu kuna hekima na kwa Mungu kuna maarifa. Na unapomjua Mungu vile vile kama kijana, utakwenda kufunguka macho, kwa sababu mtu ambaye hajamjua Mungu ni mtu ambaye ni kipofu. Na ndio maana unaweza kawa na ndugu yako kama hajamjua Mungu anakuwa moja kwa moja anakuwa ni kipofu, kwa sababu haoni. Ni mtu ambaye haoni, ni mtu ambaye ni mlemavu, ni mtu ambaye akili zake amechanganyikiwa na dunia. Kwa hiyo ni jambo njema sana vijana kama vijana kuweza kumjua Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Vizuri sana. Ila tumekuwa na vijana wengi ambao hawapendi kujihusisha na Mungu, na tayari wengine wamejihusisha na Mungu, lakini wanachukulia kazi ya Mungu kama mitani. Wewe kama kijana ambayo tayari uko ndani ya Kristo, unaweza kuambia hao ambao wamejihusisha kwenye mambo ya Mungu lakini wanachukulia mitani, unaweza kuambiaje?
Ya, kwa vijana ambao sasa hivi wanaomtumikia Mwenyezi Mungu, kwanza ni jambo sana la kushukuru sana pale kijana unapoona ya kwamba unapata nafasi ya kwenda kanisani. Hilo ni jambo kwanza la kushukuru Mwenyezi Mungu. Ile kupata tu ule wito wa kusema kwamba niende kanisani, jambo kwanza la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wanakuwa busy sana na mambo mengi sana. Hata kwamba ukiangalia nchi yetu iliyomo hii Marekani, ikifika Sunday inawezekana huyo kijana afanye kazi, lakini anakosa ile nafasi ya kusema kwamba niende kanisani. Sio yeye, bali kuna kitu ambacho kinakuwa ndani yake ambacho kinamfunga. Kwa hiyo kijana yoyote yule ambaye anayekwenda kanisani, kwanza nimshukuru sana kwa sababu ana neema. Na sasa hiyo neema sasa inabidi uifanyie kazi. Kuifanyia kazi ni kwamba uweze kuwa na bidii na ujue ni nini unachotaka. Kwa sababu vijana wengi tunakwenda katika kazi ya Mungu, kama vile kuna wale ambao ni waimbaji, kuna wale ambao ni wapiga vyombo kanisani, kuna wengine wapiga drums kanisani, lakini utakuta vijana wengi katika kanisa au katika nyumba za Mungu hawajitambui na kujielewa ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya, au hii kazi ambayo ninayoifanya matunda yake ni yapi, au mwisho wa hii kazi ninayoifanya ni kitu gani nitakwenda kukipata. Kwa hiyo niseme ya kwamba kwa vijana wale ambao wameshapata ile neema ya kumjua Mungu, ni lazima sasa waweze kutumikia hiyo neema, wajue ni kitu gani wanachotarajia kukipata, wajue ni kitu gani ambacho wanatamani kukipata. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, ndugu mtangazaji, ni kwamba kuna kitu ambacho sisi vijana mara nyingi tunasahau. Huwa mara nyingi tunasahau, tunajua kwamba labda ambao watakaoanza kufariki, watu wengine wanafikiria hivyo kama ni wazee. Wazee ndio wataanza kutangulia, lakini inawezekana mtoto anaweza akaanza mbele na mzazi anafuata nyuma. Na kuna mtu ameshakuwa mzee sana, lakini wajukuu wanaenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho vijana wanasahau kwamba kuna uzima wa milele, na huu uzima wa milele ndio sisi ambao tumeshaanza kumtumikia Mungu tufanye bidii, tujue tunatafuta nini, tujue ni kitu gani tunachokwenda kukifanya kanisani na mwisho wake tupate kitu gani. Ndio maana utakuta mtu ni mwimbaji lakini hajielewi vitu ambavyo anafanya, vitu vya ajabu ajabu, unashangaa huyu ni mwimbaji au ni nani? Utakuta wengine wanakwenda tu aonekane anaimba, anapiga gitari, anapiga drums, anaona labda ni sifa, au anapohubiri, anaposimama mbele za watu, anasimamia, anafikiri kwamba ni jambo la fahari sana. Lakini fahari yetu iwe kama tunamjua Mungu kweli kweli. Asante.
Ndiyo. Nafikiri ndugu mtazamaji wa BIN K TV Online unamsikiliza ndugu Erad ambaye anatuambia kuhusiana na mambo ya Injili kwa kuhusiana na vijana. Lakini tumekuwa na watu ambao utamkuta yeye anaenda kanisani lakini matendo yake sio kama Mkristo, yani kutambulisha lile jina la Ukristo hakuna, yani anaenda kanisani kama kusukumwa hivi. Sasa hao watu unapowaona huwa kwa upande wako unajisikia gani?
Kwanza niseme ya kwamba Yesu yuko wazi sana, na ndio maana anasema ya kwamba ipo siku kuna wale ambao watasema ya kwamba Bwana, mimi nilikuwa mtumishi wako. Bwana, mimi nilikuwa nikihubiri. Bwana, mimi nilikuwa nikiimba sauti ya kwanza, nikiimba watu wanabarikiwa sana. Lakini Yesu atawaambia kwamba mimi siwajui. Pamoja na kazi zote mlizozifanya, mimi siwajui hata siku moja. Kwa hiyo mimi, ndugu mtangazaji, ninapoona kijana ambaye anafanya kazi ya Mungu lakini tabia yake na matendo yake haiendani na kazi anayofanya, kwanza ni kitu ambacho mimi namsikilia huruma sana. Ni huruma sana pale unapofanya kazi ya Mungu lakini unashindwa kuelewa ya kwamba ni kitu gani unatakiwa kukifanya. Na ndio maana utaviona vitu vingi sana. Na ndio maana hata ukiangalia watu wengine wanarudi nyuma hata na kuona watu ambao wanaimba, watu ambao wanahubiri, watu ambao ni watoto wa watumishi wanakwenda kanisani, lakini watu wengine wanaona matendo yao bado hayafanani kabisa. Kwa hiyo nikushauri wewe ambaye unayerudi nyuma kufuatana na matendo ya watu, usirudi nyuma, kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Ndio maana soma katika kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba watu wote kuanzia wakubwa na wadogo watasimama mbele zake Mungu. Kwa hiyo kila mtu atasimama mbele zake Mungu. Haitakuwa kwamba kila mtu atakuwa na familia. Kwa sababu mimi babangu ni mtumishi, ndio familia yetu yote tujipange sasa, ndo tuitwe familia mzee Sungura, njoni, sio tunakwenda. Haitakuwa hivyo. Kila mtu anasimama kivyake.
Okay.
Na ndio maana ni ole sana unapoona mtu anafanya kazi ya Mungu lakini hajielewi na hajitambui, matendo yake yanakuwa tu ni kufurahisha watu, lakini vitu vingine anafanya ambavyo havimpendezi Mungu. Na kuna watu wanafanya vitu, utamuona anaimba, unaona labda mtu ambaye yuko vizuri na Mungu, lakini utakuta matendo yake ambayo anafanya siri ni matendo maovu ambayo hampendezi Mungu. Kuna vitu vingine tunafichana sisi kwa sisi, lakini Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin, amin.
Yeah.
Ni tuende break alafu tutarudi tena kuendelea na jambo hili.